E bwana, kijana tunayempigia simu leo, watu walimdharau sana.
Ehe.
Watu wakasema kwamba angalia useless content.
Ndio.
Huyu ana copy tu. Ni kwa TikTok pale.
Ndio. Hana talent.
Hana talent.
Kazi yake ni kumimic tu watu wengine.
Kumimic tu. Anachukua vikombe vile za melanin zile, anafunga huku kama ndio headphones, alafu anaweka con ya mahindi kama microphone,
Ndio. Ndio. Wakati mwingine anatumia kichungi, Ndio.
kichungi kama microphone. Wanasema useless.
Lakini maisha yake yamebadilika for the better.
Guess what? Guess what? Alitoka Kenya.
Ndio.
Kutoka kijiji kisichojulikana.
Ndio.
Akaenda mpaka World Cup.
Ndio.
Akakutana na idol wake Peter Drury.
Peter Drury. You know?
Peter Drury akaambia, bwana mimi oe nitakutana na wewe.
Saizi hakuna event yoyote ya spoti inayofanyika Afrika bila kumhusisha.
Waliokudharau siku moja
watakusalimia kwa heshima, na waliokudharau siku moja watakudharau tena kama utakubali wakufanye uende chini.
Pigia simu kijana anaitwa Arap Uria.
Hello?
Arap Uria.
Yes.
Inakuwaje bro?
Salama sana.
Hali yako ndugu yangu?
Salama sana, labda kwako.
Uko Kenya ama uko wapi?
No, niko Kenya.
Uko Kenya eh? Bwana, karibu sana katika Radio 47. HapaNdipo. Niko na mwanangu ubavuni Mbaruk Mwalimu hapa hivi.
Arap, ni aje?
Yes, mwalimu. Niko fresh sana na wewe?
Unafanya kazi nzuri sana.
Na nashukuru sana.
Unasema unakimbia, unaruka juu, unafanya su.
Choke. Ni vile tu niko na mwili mzito otherwise.
Ungeruka juu. Bwana bro.
Aha.
Sababu ametupigia simu leo hii, kuna kitengo kinaitwa hii si ya kusahau.
Ndio. Aha.
Napigia Mkenya simu, alafu anatupatia incident moja ambayo iliwahi kutokea kwa maisha yake ambayo mpaka leo anaikumbuka.
Aha.
Tumesema leo tukupige wewe simu Arap Uria.
Ambayo sitaisahau.
Maishani.
Kabisa.
Naweza sema okay, mimi ni fan wa mpira.
Yes.
Napenda football.
Ehe.
And kitu nimeifanya yenye siwezi kumbuka kama ni kupatana na Peter. Naweza sema hivyo.
Peter Drury. Okay. Ilikuwaje? Ni yeye ali reach out ama ni wewe ndio ulimtafuta, na what really happened?
Ilikuwa story mingi za social media, but finally yeye ndio alinireach.
Ndio. Okay. Na yule mbuzi ulimbeba ukampelekea?
Yule mbuzi natafutia visa.
Ehe.
Niko kwa shughuli za kumtafutia visa niweze kumpeleka.
Okay.
Animal policy mwanangu ngumu by the way.
Sana.
Nini?
Animal policy ndio utoke na mnyama Kenya umsafirishe nchi nyingine. Si rahisi.
Namtafutia visa. Niweze kumsafirisha kule UK.
So mlimit wapi?
Tulipatana kule Qatar siku ya World Cup.
Qatar, Doha.
How was it bro?
The experience was awesome. Ilikuwa inaitwa Continental Hotel.
Okay.
Continental Hotel.
Huko Doha.
Hapo ndio ulilala na Peter Drury pia alilala.
No, sio kulala. Nilikuwa nalala kwingine, yeye alikuwa anaishi hapo.
Okay.
Players walikuwa wanalala hapo na all the officials. Wale wa mpira.
Aha. Okay.
Ulivyoonana mara kwanza, wewe ndio uliongea mwanzo, yeye ndio aliongea mwanzo, ilikuwa neno gani?
Ni mimi niliongea mwanzo, maana yake nilifika, alikuwa ananingoja, hakuwa ameniona.
Ndio.
So kuniona ni kumwona wa mara ya kwanza, I was so surprised. Huyu ni Peter yule na
Unamsikiaga. The poetic Peter.
Ule mwenye, unajua the reason why I value this day ni kwa sababu yeye amenifikisha mbali sana. Maana yake mahali mimi niko ni juu yake.
Yes. Ni kweli.
Au sio?
Because naweza sema if kama angesema mimi sitaki sauti yangu itumike na mtu yoyote yule, mimi singekuwa hapa na singekuwa nimefikia hapa.
Yeah.
So I really appreciate him.
Yeah, true. Okay.
And I'll never forget meeting him.
All right.
Au sio?
Yeah.
Wale wa ma officials walilala Continental Hotel wanasema ulipomuona Peter ulisema nenyo government.
Ati nilisema aje?
Nenyo government.
Ati nilisema aje?
Ulisema nenyo serikali.
Oh, nenyo serikali. Na si serikali ni yetu ya
Shukran sana kuongea nasi hapa hivi Radio 47, HapaNdipo.
Good job. Thank you.
Pigo tena zaidi.
Ameitoa.
Ametoa vizuri na nyote.
Hii.